Ya shetani. Na shetani anachoanza kufanya, anaanza kukupepelea, anaanza kukutia moyo. Wewe unajisikia kwamba kuna maisha mazuri, unajisikia kwamba uko vizuri, kumbe shetani anaenda kukumeza. Maana Biblia inasema sehemu nyingine kwamba mtego umetegwa kwa mtu yoyote yule, mtego umetegwa kwa ndege yoyote yule. Kwa shetani anachokifanya, anatega mtego. Bwana Yesu asifiwe. Huo mtego anautega, anataka muangamize mwanadamu. Jambo la kwanza analolifanya, anakutenganisha na Mungu. Hata kama upo kanisani, unaweza ukaimba sana, unaweza ukahubiri sana, lakini shetani anachoanza kukifanya, anakutenganisha na Mungu. Anapokutenganisha na Mungu ndipo anapoanza kukutia moyo. Mtu ni mzinzi, anaishi humo humo kanisani, shetani anamtia moyo, anaona mambo yanaenda vizuri, anamtia moyo. Kumbe mwisho wa siku shetani anataka mnyonge na kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa pili ni dhambi. Dhambi inapokaa kwenye moyo wako lazima ikutafune. Dhambi inapochukua nafasi kwenye maisha yako lazima ikutafune. Haijalishi kwa namna gani, kwa sura gani, hata kama utakuwa ni mtu fulani, ni mkubwa au mdogo, ni mtoto au ni namna gani, ni kijana, nataka nikwambie, dhambi ikikaa ndani ya moyo wako lazima ikutafune, lazima ikuharibu.